Mkoani Mbeya tukitembelea wadau wetu mbalimbali ambao NIC imekuwa ifanya biashara, magereji makubwa yote hapa nchini. Tuko leo China Garage ambao ni wadau wetu wakubwa, magari yetu mengi yakipata ajali yanakuja hapa, na lengo ni kuangalia mahusiano yetu na wao, lakini pia kuwakumbusha Watanzania wenzetu waweze kutumia barabara sawa sawa. Msimu wa mwisho wa mwaka ajali ni nyingi, kwamba wahakikishe wanatumia barabara sawa sawa, magari yao wakati insurance, na ikibidi waje katika ofisi za NIC nchi nzima tuwakatie insurance wawe covered. Lakini pia NIC tunalipa malipo yetu, claim zetu kwa speed zaidi ndani ya siku 7, hatuna usumbufu kuliko makampuni mengine yoyote yale. Sababu kubwa ni uzembe wa madereva, aidha anayegongwa ama anayegonga. Saa zingine ni ubovu wa magari, lakini saa zingine hata barabara sehemu ambazo zina changamoto mbili tatu, lakini kikubwa ni uzembe wa madereva. Na ndio maana tunawataka madereva wote hapa nchini, hususan msimu wa Christmas na mwaka mpya, wawe makini barabarani, lakini wahakikishe pia magari yao wamekatia insurance. Kwa mwaka mzima tumeshahudumia haraka haraka wateja sio chini ya 220 na kitu.
Sisi fanya biashara ya INC bima insurance. Kwa ajili ya hii bima, la kwanza lipa hela haraka. La pili, hamna sumbua wateja. La tatu, ile nani muda haraka sana. Gari ikikuja huku kama wiki hivi napata jibu na anzia tangeleza. Nyingine ele fika kile japo haraka, hamna sumbua wateja nini. Nyingine sisi hapo kazi vizuri. Kama kitu kabadilisha moja mbili tatu, andika kitu gani, badilisha kitu gani. Nyingine kama spare yote genuine original, amna kama gereji lingine weka fleki fleki, tangeleza rudisha ya zamani ile yote amna. Mkataba andika nini, sisi nabadilisha kitu gani. Baadaye ikikaza maliza kuangalia na ile performa yote, kuangalia kitu gani kitu gani yote badilisha, watoka na gari amna sumbua wateja. Sasa shida ni mbia hapo barabarani, shida kuna nyingi kwa sababu huku mlima nyingi ile nani nyingine ile dereva nyingi kunywa pombe, nyingine kama spidi kubwa, kama kuna kali andika 50 yanapita haraka, nyosha haiwezi, halafu penduka pata ajali.
Kwa moja kwa moja. Nakumbuka mnamo mwezi wa 8 nilipata ajali na gari langu binafsi. Lakini niseme kilicho chema, ndio maana tunasema unatakiwa ukate bima mapema kabla hujapata nini tatizo. Na ndio maana ya kuwa insured. Na kitu kingine kikubwa zaidi, najua shirika la bima linatoa bima za aina mbalimbali. Kuna bima za mazao, kuna bima za magari, kuna bima za maisha. Lakini mimi moja kwa moja ni mnufaika wa bima za magari. Kwa maana chombo changu cha moto nilikatia bima ambayo ni kubwa, kwa maana ni comprehensive. Na niseme kweli, na alisifu shirika la bima la taifa kwa maana tangu tu baada ya kupata ajali, jambo la kwanza, na ukiangalia kwa ile maelezo ya bima unaambiwa unapopata ajali, cha kwanza toa taarifa kwenye shirika lako la bima. Kwa hiyo nilitoa taarifa, na kwa maana nyingine ofisi niliyokatia bima mimi ni Mbeya, lakini ajali nilipatia eneo la Dodoma. Nilikuwa na safari zangu za kikazi naelekea mji wa Dodoma kwa eneo la Chamwino. Kwa hiyo immediate cha kwanza, kwa sababu nilikuwa najitambua, nilipiga simu ofisi za bima Mbeya ambako nimeweza kukata bima. Immediate baada ya kutoa tu taarifa hiyo, wakaweza kunipa msaada wa kunipatia maelezo pamoja na kuendelea na taratibu zingine za kimatibabu, kwa sababu kuna wengine kuwa ni majeruhi. Kwa upande wa bima walinipa taratibu kwamba baada ya hapo bidi kuna baadhi ya document waweze kufuatilia polisi, ikiwa ni mchoro, PF, form ya PF90, pamoja na niweze kuwasilisha kadi ya gari. Kwa muda ule tu baada ya ajali, muda kama wiki mbili nilitumia kufuatilia masuala ya matibabu nikiwa Dodoma. Lakini baada ya hapo mwezi wa 9 niweza kurudi Mbeya na kuweza kufika ofisi za bima, wakanipokea vema. Baada ya ukaguzi pia baadaye niweza kupata maelezo kutoka shirika la bima kwamba basi usubirie tu muda kidogo uweza kupata malipo yako. Na mpaka napozungumza muda huu ilichukua tu ndani ya mwezi mmoja tangu kutoa taarifa na kuwasilisha dokumenti zangu na kuweza kupata malipo yangu. Kuna makampuni mengine pia ambayo yanatoa bima, lakini pia kuna makampuni mengine ni wababaishaji. Unaweza kukuta mteja amepata tatizo, ile tu hali yenyewe ya kumhudumia kwa inakuwa nini? Ni shida.
Lakini hawa waliweza kunipa ushirikiano mwanzo mpaka mwisho, mpaka kuhakikisha nini napata mafao yangu. Lakini kingine kikubwa, mimi ni mtumishi wa umma na shirika hili ni shirika la umma, shirika la bima la taifa. Kwa hivyo ni sio tu rai hata kwa watumishi wengine, hasa wanajua serikali ina watumishi wengi wa umma na watumishi wengi wa umma wanamiliki vyombo vya moto. Kwa hivyo tunitoe rai, kama mtumishi wa umma yoyote una chombo chako chochote cha moto, sehemu salama kabisa ni sehemu ya serikali. Moto serikali yako inakulipa na mshahara. Kwa hiyo njoo shirika la bima la taifa, kata bima ya chombo chako ili usipate usumbufu wowote. Kwa hiyo ni shirika ambalo kwa kweli kwa namna moja au nyingine nasema linaendana na kasi ya serikali ya awamu ya 5 Bwana Magufuli. Na Magufuli anataka hayo kwamba hataki ubabaishaji. Mwananchi amepata shida, ahudumiwe ndani ya muda mfupi, tatizo lake fulani liweze kutatuliwa. Lakini pia nilipongeza sana shirika la bima ya taifa kwa sababu ni shirika ambalo linasimamiwa na rais wetu moja kwa moja Bwana John Pombe Magufuli.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.